Wanafunzi wa Zimbabwe bado hawajarejea madarasani licha ya kwamba shule zilifungwa wakati wa janga la COVID-19 zilitarajiwa kufunguliwa tena Februari 7. Hii ni kwa sababu walimu wanakataa kurejea kazini. Kwa sasa walimu wanapokea mshahara wa chini wa dola 100 kwa mwezi na wanataka malipo bora. Wakati huo huo, wanafunzi wanajisomesha wenyewe ama kurejea makwao kama mwanafunzi huyu mwenye umri wa miaka 16.
Chishuviro changu ndechekutiwo.
Ombi langu kwa serikali ni kuwaongezea mishahara walimu ili waje kazini kwa sababu hatusomi. Ni kama vile tunalipa ada bure. Inaumiza namna wazazi wangu wanavyohangaikia na mimi sisomi kabisa.
Mgogoro wa malipo unarudi nyuma mpaka Oktoba 2018 wakati serikali ilipoacha kuwalipa walimu kwa dola ya Marekani na kubadilisha na kurejea tena kwenye malipo ya dola za Zimbabwe. Sarafu mpya imekuwa ikipoteza thamani na kuathiri mishahara ya walimu. Obeti Masaraure, mwenyekiti wa chama cha Umoja wa Walimu Vijijini, anasema walimu wanataka mshahara wa zamani kurejeshwa na kueleza mapendekezo ya kuongeza asilimia 20 haina kitu.
Tumeomba kurejeshewa mishahara tuliyodhulumiwa na serikali.
We asked for the restoration of the value of our salaries, which were robbed from us by the government of the day.
Ujumbe wetu kwa serikali upo wazi, tunahitaji mkataba wa kabla ya Oktoba mwaka 2018 wa dola za Kimarekani 540.
And the message is clear to the government that we need our pre-October 2018 salaries of USD 540. We know this shenanigans of adding extra dollar to our salaries that doesn't add up.
Tunafahamu huu ujanja wa kuongeza dola zaidi katika mshahara wetu hauna maana.
Maafisa wa serikali wanaona mazungumzo yanayoendelea yana mwelekeo mwingine, ni vigumu kufikia mwafaka.
In many ways, we already have a breakthrough.
Kwa njia nyingi tumeanza kupata mwafaka. Viongozi wa wafanyakazi kwa kiwango kikubwa wamekaribisha mpango huu na wanasema ngoja tujadiliane namna ya kuutekeleza.
Walimu na serikali wanatarajia kukutana mwishoni mwa juma kuanza mazungumzo. Wakati huo huo, wanafunzi wanasubiri kuanza masomo yao miezi kadhaa baada ya janga la COVID-19 kulazimisha shule kufungwa.